Yaka mwangalie ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الرحمن. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم.
Hawa wanaoswali wakimaliza, nitawaomba kidogo dakika.
بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم الإنسانية الأول ومخرجها من ظلام الجهل إلى نور العلم، سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين.
Onekane vizuri kusimama hata pale.
أما بعد. Watukufu wa Islam, nimesimamishwa kwa ajili ya kuwasomea mashairi ya sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Simama pale kwa wale watoto wale, mchukue vizuri kabisa.
Sallu ala khairil anami karamatan wa jalalatan ya ma'shara al-islam, fahuwa an-nabiyyu al-mustafa alamul huda wa adallu man yad'u li subuli qiwami. نطق الكتاب بفضله وجلاله، وبفضله ننجو من الأسقام. صلوا على خير البرية كلها، ما لاح بدر تحت جنح الظلام، فهو السبيل لدار كل كرامة، وهو الدليل لجنة وسلام، وهو الشفيع لمن يدين بدينه ولمن يلوذ بملة الإسلام. صلوا على القمر المنير إذا بدا في موكب من حسنه وجماله، لم يخلق الرحمن خلقا مثله في فضله وبهائه وكماله. ختم النبوة طيبة فختامه مسك تكون من نسيم جلاله. صلوا على العلم الذي من أمه نال المنى وجرى السرور بباله. صلوا على بدر التمام محبة وكرامة وجلالة لجلاله. إن الصلاة على النبي سلامة وتفضل وتوسل بجماله، وتودد وتحنن وتشوق وتوسل وتقرب لنواله. صلوا على ماجد جلت مآثره وأكثر الخلق إفضالا وإحسانا، أتى العباد وقد ضلت مسالكهم فأوضح الحق تبيانا وبرهانا، وبين الدين بالتذكير مجتهدا، وأظهر الشرع إحكاما وقرآنا، وأنقذ الخلق من نار السموم لظى، وأورد الناس جنات ورضوانا. لا تبغ طيبا إذا ما كنت ذاكره، ولا ترد بعده روحا وريحانا. فيه الجنان وفيه الحسن مجتمع، والنبل والظرف إشكالا وألوانا. فالحمد لله إذا كنا له تبعا، لقد تفضل بالخيرات مولانا.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambueni uwepo wa mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nasako ambaye amemwakilisha mwenyekiti wa serikali katika eneo hili. Sasa nimkaribishe Sheikh Rashid Kimbwanda na niombe hadhira yote izidi kupoa kwa kutega masikilio ili kila mmoja wetu afaidike na kile ambacho Sheikh Kimbwanda atakwenda kutuambia muda huu, na kufahamu kwamba tupo katika ukingo wa hadhara hii. Kwa hivyo wana madrasa hapa nyuma hapa chini ya mwembe, hapa nyuma chini ya mwembe kuna fujo nyingi zinafanyika. Mwalimu wa madrasa hii naomba watulize vijana wake. Sheikh Rashid, karibu zungumze na waumini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimetasharraf kwa kushirikishwa kwenye jambo la kheri hili ambalo Sheikh Said Mnyimaki ameiandaa kheri, lakini akaona kheri hii awashirikishe na ndugu zake Waislamu. Miongoni mwa hao nami akanikumbuka. Wallahi, nilivyokanyaga tu viwanja hivi nimepata ibra kubwa sana. Nikasema hadha ma yuramu, tumepoteza mwelekeo mashekhe na maustadhi kwa kutochukua nafasi yetu ambayo waliturithisha wazee wetu. Uislamu unahuishwa na unadumishwa kwa kufanywa majambo kama haya, kwa kuasisi vituo ambavyo vitakuwa vinawalea watu kwenye maadili yaliyokuwa bora. Leo wengi wetu tuko kule mjini tunagombea misikiti. Katibu wangu hapa yupo baraza la mashehe, lakini pia mjumbe wa halmashauri. Kesi kubwa zilizokuwepo kwenye mabaraza ni magomvi ya misikiti, kugombea vituo, lakini hatuna fikira ya kutoka kwenda sehemu kwenda kuasisi na kuanzisha vituo ambavyo vitawalea watu. Hata kule tunapokuona na wenyewe walikuja wale wazee wetu kukiwa kwenye hali kama hii au zaidi ya hii. Wenzetu walikuwa na macho hayo. Sisi huwa tunapenda tu vile tulivyovikuta, lakini hatutaki kuanzisha vyetu. Wao wakakuta athari ambayo ya sisi tumeanzisha. Leo tupo katika dua la ufunguzi pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kikubwa kuja kuasisi hili jambo, na mimi naliombea dua kwa Mwenyezi Mungu jambo hili liwe kubwa kubwa zaidi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndio yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi ndio tutakayewahuisha wafu siku ya Kiyama, lakini sio jukumu hilo tu, wanaktubu ma qaddamu, tunaandika yale mema walioyafanya hapa duniani ambayo malipo yao wanataraji akhira. Ni kama hivi tumeswali hii swala tuliyoswali, Pata thawabu, lakini thawabu hizi hazipatikani hapa, tumezitanguliza huko, tutazikuta siku ya siku. Lakini sio hivyo tu, wa atharahu, hapo ndio nukta muhimu ambayo inatakiwa tuishike. Pia tunaandika athari njema walizoziacha, na athari njema ni lile jambo ambalo unaliasisi ukiwa hai unavuna, lakini hata ukiondoka katika mgongo wa ardhi bado unavuna malipo ya lile ulilolianzisha. Wanaktubu ma kaddamu wa atharahum. Sasa miongoni mwa athari ni jambo hili hapa, kuanzia sasa kufika kwetu, tumemswalia Mtume hapa, pamesomwa Qur'ani na yakafanyika mengi majambo ya khairati. Hawa walioasisi jambo hili wanapata thawabu zao wakitushirikisha na sisi, lakini hazitoishia hapo tu, jambo hili litaendelea ila qiyami saa. Labda hapa pabadilike, pawe na matumizi mengine, na hatutarajii kuacha athari njema. Ndio jambo linalotakiwa lipupiwe na kila Muislamu mwenye muono wa mbali. Miongoni mwa hayo ni kufundisha watu, kuwalea watu wakakuwa kwenye maadili yanayotakiwa. Leo tumepoteza, hatimaye tunazaa watoto ambao wanaitwa panyarodi, wanatusumbua, lakini ni zao letu. Kama tungalisimamia tukawalea kwenye maadili yanayotakiwa, wallahi tusingewapata vijana kama wale. Baya zaidi, wengi wao ukisikiliza majina yanafanana na majina yetu. Nitumie fursa hii kuwakumbusha waalimu wenzangu, tusiogope kwenda kukaa kwenye miji kama hii, na tuache kugombania majumba tuliyoyakuta kule, yale yapo tu. Lakini wenzetu wao walikuwa na muono wa kuona twende huko tukahuishe majambo. Walillahi alhamdu, kwa mambo yetu ya kitwarika tunatoka kwenda huku na kule. Unafika vijijini unakuta hali mbaya mpaka unajiuliza subhanallah. Lakini ukija huku watu wamejazana na wote wapo wametoka kule. Jana tulikuwa kule Msanga na Sheikh Shabani Msanga Chale kwa Sheikh Hafidh Mtanga Uhuru, tulikuwa na naibu chifu kadhi, lakini katika maneno yake alitupa history, anasema hadhara hii mimi nimeanza kuhudhuria nikiwa na miaka 7 8, hiyo Msanga. Lakini sio hivyo tu, baba yangu alikaa hapa kwa ajili ya kufundisha dini. Aina nahnu, sisi tuko wapi leo na hali hizo? Ukitolewa tu kuja huku Mwanadilatu tayari unaona umekuja kuingizwa kaburini kwenye mwanandani. Hapana, kheri na neema ziko huku.
Salli wa sallim.
Na nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tutafute majambo ya kufanya ya kuasisi yaliyokuwa mazuri, usianzishe kijiwe cha panyarodi. Almaru hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman waa. Mwanadamu ni kiumbe ambaye atakuja kusimuliwa baada yake. Basi tengeneza simulizi mzuri kwa wale watakayekuja kukusimulia. Wewe watakutaja kwa lipi? Au ndio ulikuwa mwanzishi wa kijiwe cha kuruka na ungo? Mafuta yake yako wapi? Inshallah, muda si wa kuongea sana.
Mimi nitumie fursa hii kumwombea dua Sheikh Said ibn Muhammad Mnyimaki, lakini na kabineti yake yote. Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri na awape nguvu katika kuliendea hili na mengine, na asiwarudishe nyuma. Nasi tuko pamoja nao, lakini na sisi tuige mfano kwenye hili ambalo ndugu yetu ameliona, tutafute maeneo bado, na kuna watu wanatafuta watu wa kwenda kusimamia hayo maeneo. Tukiitwa tuwe tayari. Hayo yatoshe kuwa na saha zangu. Wabillahi tawfiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Hizi ndio kazi za wanachuoni wa kisufi ambao wao huamua kuiendea miji iliyokuwa imekufa wakaihoisha. Kuna ile ihyaul mawati katika milango ya fiqh ukisoma, kuna ihyaul mawati, sio tu kwa kwenda kulima ufuta kule Kilwa Mbendia. Kadhalika kuna miji imekufa haina wanazuoni. Hivyo anatuhimiza Allahumma salli wa sallim alayhi.
وكان قد اجتاز بأقوار بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمريات، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسيات، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالو سنا.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
سلام عليك يا رسول سلام عليك.
Muhammad
مرحبا صلوات الله
salawatullah. Oa jua kali.
Allah na mashekhe zetu Rabbi warehemu, Allah waweke makazi jannatu naimu. Sallallahu ala Muhammad marhaba salawatullahi alayhi wa sallim marhaba.
ومحيا كالشمس منك مضيء، أسفرت عنه ليلة غراء.
الله عليه
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء.
اللهم صل وسلم عليه.
يوم نالت بوضعه ابنته ولم من فخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
اللهم صل وسلم.
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
Oa mpe maji mwanangu. Mpe maji.
وتوالت بشرى الهاتف أن قد ولد لمصطفى وحق الهناء.
اللهم صل وسلم.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر المولد الشريف أئمة ذو رواية ورويات، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر
اللهم قبره الكريم يا ربي صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Usisahau kumtaja katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika eneo hili ambaye amehudhuria, ndugu yetu Gabon yupo hapa, amemfuata Mtume Muhammad na kuja kuendeleza mahusiano ya chama na jamii nyingine. Kwa hivyo tunawakaribisha na tunatambua uwepo wenu. Hasa hivi tutapata kusomewa au kusikilizishwa historia fupi ya kuanzishwa madrasa hii au kituo hiki cha Mahwil Jahali ambayo itasomwa na kutolewa kwetu na Al-Ustadh Makame Suleiman Mlawa ambaye ni katika wajumbe waandamizi wa kituo hiki, na kuomba usogee kwa ajili ya kutusomea histori fupi ya Madrasatu Mahwil Jahali Al-Islami. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun.
walau kariha al-kafirun. Ndugu Waislamu mliojaliwa na kupata bahati ya kuhudhuria katika hafla hii, kwanza kabisa sisi wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuseme alhamdulillah. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu ya kuwa ni watu wa kwanza kuhudhuria sherehe au maulidi katika viwanja hivi. Swala la Nabii. Ndugu zangu, kilichonileta hapa kikubwa ni kuizungumzia historia fupi mno ya madrasa hii adhim ambayo inaanza na nyinyi mkiwa ndio watu wa kwanza mnahudhuria katika viwanja hivi. Madrasa hii inafahamika kwa jina Mahawul Jahal. Mahawul Jahal ni jina la Kiarabu lenye maana sehemu ya kufuta ujinga. Kwa maana sehemu hii watu watakaohudhuria hapa na watakaoishi hapa wataondosha ile mishkilati na yale majanga mbalimbali au kutokufahamu mazingira mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu. Hiki ni kituo cha kufuta ujinga. Watu wanatakiwa wakitumie kituo hiki kusoma, na hasa hasa watu mnaoishi katika eneo hili la Mwanadilatu. Ndugu zangu, madrasa hii ilianza kutokana na mahitaji ya jamii ya Kiislamu katika elimu ya dini, pia kutokana na fikra za ushauri wa watu mbalimbali. Mnamo mwaka 2020 ilipatikana eneo na kuanzisha ujenzi wa madrasa hii. Kutokana na mazingira magumu ya ukosefu wa wafadhili na wahisani wa ujenzi, madrasa ilianza kujenga tarehe 20 Julai 2019 kwa kujitolea mmoja wa wanafunzi wa madrasa hii ambayo alitoa matofali 1000 pamoja na gharama za ufundi pamoja na wadau wengine, mpaka jengo likafikia hapo mnapoliona. Tutakuwa ni wachache wa fadhila kama hatutawataja watu ambao wamefanikisha kwa asilimia kubwa ukubwa au nafasi ya ujenzi wa madrasa hii mpaka hapo mnapoiona. Watu hawa ni wengi, na kila mtu kwa nafasi yake na uwezo wake na kadari yake aliyomkadiria Mwenyezi Mungu ameweza kufanya kile ambacho Allah amemjalia. Lakini hawa ni wale ambao wamezidia kwa ziada. Kwa kwanza kabisa, hatuwezi kumwacha Al-Allama, shekhe wetu, mwalimu wetu, Shekhe Ali Mbwela. Shekhe Ali Mbwela, Mwenyezi Mungu amjaze kila la heri. Kwanza kabisa sisi kama wanafunzi wake, lakini pia ameweza kutoa mwongozo mkubwa wa kuweza kufikisha hiki kituo hapo mnapokiona. Lakini pia tusimsahau ndugu yetu Bwana Isa Hamadi Embu, kwa bahati nzuri hapa yupo Mwalimu Isa, tunakushukuru sana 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 kwa juhudi zako na nguvu yako na imani yako ya kuweza kutoa kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutufikisha hapo tulipofika. Mwingine ndugu yetu Nurdini Zahoro maarufu Chinga, huyu bwana tunamshukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na amkujulie riziki zake kila kona ya dunia hii. Mwingine tunamshukuru na kumtaja mbele yenu kwa ule nafasi aliyeifanya ya kutufikisha hapa tulipo ni ndugu Sadam Hamdani. Allah amjalie kheri ndugu yetu huyu. Mwingine ni Sheikh Juma Odoswa.
Allah amjalie kheri ndugu yetu huyu. Hawa ni wachache kati ya wengi ambao wameweza kufikisha hili jengo kama mnavyoliona hapo mbele yenu. Lakini pia tunaye mbunge wetu wa Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Ulega, kwa nafasi yake, kwa uwezo wake na imani yake, pia ana mchango mkubwa katika madrasa hii. Ndugu zangu Waislamu, kila kitu huwa kina lengo. Kwa nini kimeanzishwa kituo kama hiki? Lengo la kituo hiki ni kufundisha Uislamu na kulingania jamii ya Kiislamu juu ya kushirikiana na dini yao kwa kupitia mahitaji ya uhuru na usawa katika jamii. Kumuomba Muislamu kiroho, kitabia, kimaisha, kumjenga Muislamu kiroho, kitabia, kimaisha katika kutekeleza mafanikio na maamrisho ya dini ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, mafanikio ya muda mchache wa madrasa hii. Madrasa imeanza muda mrefu kutoa elimu mbalimbali ya kidini ya Kiislamu, na mpaka sasa madrasa imefikisha wanafunzi wapatao 40 ambao wanafaidika na uwepo wa madrasa hii mpaka sasa. Changamoto hazikosekani. Changamoto katika madrasa hii, kila penye mafanikio hapa kosi changamoto. Kwa kuwa kituo au madrasa ina malengo makubwa zaidi, miongoni mwa changamoto ni kama zifuatazo: muamko mdogo wa wazazi katika kuwafundisha watoto wao wa dini, hasa wa eneo hili. Wazazi wa eneo hili bado hamjatumia nafasi mlionayo katika kuwaleta watoto wenu wakapata taaluma ya dini ya Kiislamu. Lengine, upungufu wa walimu wa kuwepo muda mrefu kituoni. Kama mnavyojua, walimu ni binadamu kama binadamu wengine, nao wanahitaji mambo mengi ya dunia hii, riziki na hivi na hivi. Kwa hiyo anaweza akafundisha kidogo, baadaye akaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo wazazi, mtengeneze mazingira walimu waweze kudumu katika eneo hili. Lengine, ukosefu wa kisima cha maji. Kama mnavyojua, Uislamu na maji ndivyo tulivyofundishwa. Bila maji hakuna uhai. Waja'alna minal ma kulla shay'in hai. Qur'an inatuambia hivyo. Kwa maji tu ndio kila kitu kipo hai. Kwa hiyo tunahitaji kisima ili mradi tuweze kupata maji tunapokuwa katika kituo chetu. Changamoto nyingine, mahitaji ya vifaa vya ujenzi. Kama mnavyoona, tumewezeka hapo nusu mlingoti, manake hatujakamilisha, kila mtu anaona. Kwa hiyo mwenye macho huwa haambiwi tizama, ukiangalia utajua nini tunahitaji. Kwa hiyo tunamkaribisha yeyote ambaye mwenye nguvu na mwenye uwezo na mwenye imani ya kutoa kuweza kukamilisha mlingoti kamili, maana tupo nusu mlingoti. Wito wetu, tunamuomba kila ambaye atakayeguswa na kuwa na uwezo wa kuchangia chochote katika vitu vifuatavyo, katika vitu vilivyoorodheshwa, basi tunamuomba afanye hivyo kupitia namba zifuatazo. Kama atakuwa hana kwa leo, basi kwa siku nyingine: 0657 632 341. Namba nyingine 0782 178 662. Namba nyingine 0713 744 na 129. Ndugu Waislamu, tunashukuru wote waliohudhuria katika hadhara hii na kuacha harakati zao za shughuli za kimaisha. Kila pale penye makosa tunaomba tusameheane, kwani binadamu huwa hakamiliki. Tumeanza jambo ni mwanzo tu, lakini lengo letu na matakwa yetu ni kila mwaka jambo hili lifanyike katika vituo hivi. Baada ya kufikisha hilo na kukusikilizisheni historia fupi mno ya madrasa hii, naomba nirudishe maiki kwa shekhe wangu Maalim Kilobo, mambo mengine yaendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maelezo mazuri kayatoa Sheikh Makame, na mwishoni Akawa amegusa eneo zito, maana hii hali mnayoiona sio kama ile ndo fashion au ndo ramani, yaani ramani yake sio kama ndo iwe vile, ile sio ramani tuliokusudia kwamba ndo iwe vile, yaani ile kutokana na hali yetu ilivyo tumekwamia pale. Kwa hivyo niwaombe sasa kila mmoja aliyehudhuria katika mjumuiko wetu huu wa leo tuinusuru ile hali kadri ya uwezo wa hali zetu, na kuinusuru ile hali ni katika moja ya majukumu yetu kama jamii ya waumini au wananchi waishio katika eneo hili na wale waliotukimbilia kutoka maeneo mengine. Kwa hivyo ni muombe kila aliyehudhuria mwenye cha kutoa kamili taslimu mkononi kesh au kwa ahadi, fanye harambee hapa muda huu, ili kila mmoja ashiriki katika kile ambacho Sheikh Rashid mwanzo amekiashiria, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin. Kwa hivyo tuje tuchangie, na naomba ikiwezekana kofia zipitishwe na wale wenye kusimama kutoa keshi walete hapa, tupate kiasi cha pesa ya manunuzi ya kenchi na bati, misumari, wiring, binding wire, si nini, ili simenti pia itakiwa. Kwa hivyo tulete pesa zetu. Tia mkono mfukoni, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa katibu, mheshimiwa shekhe, fanya kidogo mahesabu, Allah akulipe. Katibu wetu wa chama kinachotuongoza ametanguliza Msimbazi mmoja hapa mwekundu kabisa. Sio kama ana maana anaomba tawasuli kwa lile jambo la baadaye, isipokuwa akatoa sadaka yake, si kama tawasuli kwa yangu ya Arabi, wasije wakapindua meza wale watoto, akusudi hilo. Kwa hivyo kama unakusudia hilo, basi na wewe lete, utapata unachokitaka. Kwa Mungu akosi mtu anayetaka, kwa Mungu akosi. Wewe kania ya Arabi leo, basi yule mtu ateteme, atatetema kule alipokuwa, wala usiogope. Wewe kati ya Arabi yule bwana kule leo awatetemeshe watu, ule ugonjwa wake umrudie wa kifafa. Maana ule ugonjwa wa kifafa wa jamaa ukimrudia leo mambo yanaenda vizuri. Kwa hivyo majemedali waje, majemedali waje, wateteme katika kikapu. Karibuni sana Sheikh Yadi, utasikia hiyo kona hiyo. Njoo pige kona bwana, pengine ikawa tawassul na sababu ya Allah kusema basi leo nitakuoneni wananchi, Allah akawaona jioni ya leo. Kwa hivyo muje kwa wingi. Wanafunzi wa Mahwi al-Jahli al-Islami wanatawasali kwa 40,000 na baadhi yao ni wananchi. Mwenyezi Mungu awajalie jambo lao liende vizuri kule mbali.
Wa Mudi. Mudi nakusapoti.
Kule mbali walipokuwa leo, Mwenyezi Mungu mambo yao yatengeneze yawe mazuri, wateteme. Kwa hivyo naomba tuje kwa pamoja tufanye hili kwa ajili ya Allah. Tuje kwa pamoja, una 50, una 100, una 200, simama lete. Kina mama huko mchangishane, kina Bi Khadija, kina mama ndio wale wenye badili toka zamani. Hii dini ilibebwa na kina mama toka zamani. Mama mkubwa wa Uislamu Ummul Mu'minin Khadija bintu Khuwailid, mke mkubwa wa Mtume Muhammad, alitoa nyingi katika mali yake kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam aeneze dini.
Sallallahu.
Ikawa yeye ni mwanamke wa kwanza kufanya jihadi ya kutoa pesa yake ili Uislamu upige hatua na kwenda mbele, akiwa anamhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama siku ile ambayo Bwana Mtume kateremkiwa na Jibril katika pango, akarudi nyumbani amehemewa, amechanganyikiwa, amevurugwa. Akampokea Rasulullah, akampokea, akampa maneno mazuri, akamliwaza, akamtuliza, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha na kukufadhaisha mtu kama wewe. Unaunga udugu, unampatia asiyekuwa nacho, unasaidia mayatima, wewe utakuwa na jambo lingine. Shaitani hawezi kukuchezea mtu kama wewe.
Kwa hiyo Bi Khadija toka siku ile akawa ni muumini wa Uislamu, akakubali. Kwa hiyo wanafunzi wa Mahwi Aljahli wameletea shilingi 40,000. Allah awalipe na awajaze kheri na awajalie taaluma mnayosomeshwa muweze kuipata vizuri na kuihifadhi. Na mwingine na mwingine pia naye aje. Sasa shekhe, hesabu mzigo huo, ili tuweze kwenda vizuri, tuenda sawa. Pita katika mistari hii, na ukimwona mtu kavaa kanzu mgandie. Ile ni ganda kwanza, maana si wenye kanzu wakati mwingine tuna uzito kidogo, napenda kupokea. Shekhe Mtunyungu naye kaja. Kaja tena Shekhe Mtunyungu karudi tena. Usijali, jambo lako litakwenda vizuri la kule mbali kule. Kule mbali jambo litakwenda vizuri. Kuna jambo, wana jambo lao kule. Allah alitengeneza. Mbona wengine hawaitikii? Sheikh Bashiru vipi? Tuombeane kheri basi, sisi waumini bwana. Baadhukum baadhi, yani waombeane kheri yani.